Sasa leo nilikuwa naomba samani tumuongelelee Bwana Kilungi aka Mbossokhan.
It's about to go down.
Kama unavyojua kila mtu anakuanga na kitu special ambacho anakipenda. Sasa hapa nilikuwa nataka niwachambulie vitu ambavyo Mbossokhan anavipenda.
Hey y'all, come look at this.
Kitu cha kwanza, sikiza hapa.
Bombo clats.
Hapo amemuiga Harmonize hapa.
Bombo clats.
Number 2, Mbossokhan anapenda kumtaja kunguru kwa ngoma zake. Sikiza hapa.
Bongo za kongoro. Kongoro.
Alafu hapa.
Mimi na wewe tuendege kunguru.
Sikiza hapa.
Mimi kitorondo ya kunguru mbawa zangu hazinipi msaada.
Mbossokhan pia apendezwi na kuzaliwa hii miaka alizaliwa. Anajiulizanga kwa nini hakuzaliwa muhenga.
Tungezaliwa zamani ningesema penzi togwa.
Pia Mbossokhan ameokoka.
I got it. No, I got it. All right, I got it.
Anamsifianga Mungu, sikia.
Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo.
Sikiza hapa.
Mungu kweli wa ajabu, kanionyesha kwa yangu macho.
Na pia mwenzetu ameokoka, anajua makosa yake. Akikosea anajua kutubu.
Samani Mungu, I'm sorry my God. We hapa nalewa natumia hela ya kodi.
Alafu kuna hii kitu ilikuwa ina trend sana eti
power power, naishi wa power.
Nataka tumchunguze anatumia damu ama ni generator. Maana sasa damu inaisha power aje.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Mbossokhan pia anapenda kukula. Sikiza hapa.
Leo tule nini? Miogo ya koko kwa kachumbari.
Na hapa
wapike mabilinganya, situtoke dina. Tunywe chai na mkate wa kumimina. Tule wali mbaazi yetu mapochopocho.
Na venye anapenda kukula sio venye anajua kujilisha, anapenda kulishwa.
Nikila nilishe chapati za alizeti ninone. Nalishwa vitamu vinono na jelia, biriani ya ngamia, penzi twadalika na pokidali.
Na anapenda sana kuguzanisha sehemu na viungo za mwili. Sikiza hapa.
Nyama zetu za ulimi zikikutana asali.
Na hii hapa.
Nalegea.